Ili pengo lako mimi nimeweza kuliona kitambo sana mzee wangu. Ili pengo lilitoka silo.
Mimi nilisonta hilo pengo kwa semea. Hili sio pengo, huu ni mwanya kabisa. Hii nembo ya taifa. Mwanya huu.
Ulipata pata vipi huku?
Huu mwanya niliupata toka tumboni kwa mama. Pengo ni hili hapa. Unaona? Hii ndio pengo. Na hili hapa
Ile na ile ngumi au
hakuna, ni nani tu ilitokea. Yaani sio mimi sio mgomvi kabisa. Na kitu kingine nani hapa ni nani, siku sio nyingi nitabadilika sana. Waza, unajua sipendagi sana kufoji vitu vya uongo uongo.
uanze kubandika bandika manini.
Mara si nini we bana, hivyo hivyo inabidi watu waende na wewe. Kuna wakati unatakiwa uwe real. Tuachane na mambo ya longolongo.
Ona wewe ulikuwaga upo ile Watanashati Entertainment. Kwa kuna shift moja iliwahi kutokea Dogo Janja kutoka kwa Madi kuja Watanashati pale Entertainment kwa Ustaz Juma na Msoma. This time around mchongo umechange kabisa. Kutoka kwenye lebo ya mtu mmoja inabidi ulipe bilioni milioni 600 na yani mahela ya hivyo. Niambie unahisi ni kwa nini kipindi kile ilikuwa ni rahisi sana, unaweza kutoka tu bwana mimi niko tip top na chimba zangu kinyamwezi, yani haina hiyo kutozana mikwanja kama ambavyo iko sasa hivi. Game ni imechange au kipindi kile ilikuwa real game, sasa hivi imekuwa game fulani ya kibiashara kushindiliana?
Ndio maana nakwambiaje, ndio maana kuna wakati wa digitali ulikuwepo na wakati wa analogi. Sasa hivi tuko kwenye analogi, si ndio?
Sasa hivi digitali.
Digitali eti analogi, tuko kwenye digitali, si ndio? Sasa kipindi cha digitali cha nani cha analogi ilikuwa ni watu wanafanya vitu simple simple, lakini sasa hivi vitu vimekuwa ni vingi, mambo yamekuwa ni mengi, kila vitu vimekuwa serious sana. Hata mambo ya game yenyewe imekuwa serious sana. Ndio maana mtu unaweza ukakuta wewe msanii tu hivi, msanii mwenyewe tu nimekuja kugundua unakuta msanii tu mwenyewe hivi unaweza ukaona tu account ya mtu ya msanii ya Instagram na ukuta haimiliki yeye. Kuna watu wanaiendesha.